Ya Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi bwana. Nasema hivi, we ndugu yangu wanakuita majina ya ajabu ajabu, mimi majina yako sijayatambua. Najua Saibogi ni yule aliyosulubiwa msalabani tu. Kaa ukijua kabisa Mandonga ni mtu kazi, ni mtu wa kazi. Sasa basi nakuja Zanzibar, nakuja wana Zanzibar wote muangalie burudani ya Mandonga mtu kazi. Bwana, nakuja na Kizi Mkazi Blue. Kwa nakuja na machungu ya ajabu. Bwana, nimpoteza pambano Kenya, nimpoteza pambano Mwanza. Machungu hayo yote bwana nayakusanya na kuja nayo Zanzibar. Bwana, wana wa Zanzibar muangalie burudani siku hiyo. Siku hiyo Kizi Mkazi Blue ndio itafanya kazi na zawadi itakwenda kwa mamangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Mama Samia. Mandonga mtu kazi na kuletea zawadi mama. Hakuna maelezo mapya. Ya utake unapigwa, unataka unapigwa.
Basi na shaka ukiona hichi nilichokivaa unajua nakwenda kuzungumza mchezo gani. Ni mchezo wa masumbwi. Kwa sasa Tanzania ni moja ya mchezo ambao umechukua nafasi sana na ni mchezo pendwa kwa wadau wengi wa mchezo wa masumbwi, wanapenda kutazama na kufurahia kile ambacho kinapatikana. Kabla ya kuanza mahojiano haya nilizungumza naye akaniambia kwa kipindi hichi Tanzania yeye ndio nabii wa mchezo huyu. Ladies and gentlemen, sio mwingine, nazungumza na Karim Mandonga mtu kazi. Niko naye hapa mwanzo mpaka pale ambapo tutatamatisha. Kubwa leo ambayo tunakwenda kuzungumza ni kuhusu pambano la tarehe 27 pale visiwani Zanzibar. Anacheza dhidi ya Muller Jr. Ngumi za kulipwa rasmi zinarudi Zanzibar baada ya miaka takriban 30 kupita. Karim atakuwa ni mmoja mabondia ambao atapanda ulingoni pale Zanzibar kwenye uwanja wa Mao Tse Tung kuandika historia kubwa kule visiwani Zanzibar. Naitwa Diego Picha, anakupa Olive Trend, Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na Tosh Chicago ambao ni wadhamini wakuu sisi kwetu, wanatupa nguvu kubwa kuletea habari za kimichezo kila itwapo leo. Hawa wanasafirisha mzigo kutoka China, kutoka Malaysia, kutoka Thailand kuja Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda kwa uaminifu mkubwa kweli kweli. Kwa hapa Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Na kukumbusha tu hawa ndio ambao wameandaa pambano hilo kupitia kampuni tanzu ya Tosh Sports. Karibu sana tuzungumze na mtukazi Karim.
Ya bwana, vipi ndugu yangu? Shwari kabisa yani.
Heri.
Bwana, iko poa.
Burudani.
Ya burudani Mungu anaweza na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Burudani ipo mwanangu. Ya.
Hali ya Dar es Salaam kwa sasa ni joto. Naona mahadhi ya hali ya hewa umeenda nayo sawa.
Unajua sisi tushazoea kusoma alama nyakati. Kwa hiyo unapokuwa uko Dar es Salaam unajua hali ya hewa Dar es Salaam inatakaje, na ukiwa Morogoro hali ya hewa inatakaje. Kwa hiyo tumepata kujua Dar es Salaam inataka hali ya hewa ya kujiachia. Yaani usibane bana, ukijibana mzee utateseka sana Dar es Salaam.
Bane bane.
Ya usibane sana.
Sawa. Kabla hajaanza kuzungumza kuhusu pambano, wewe unakaa Morogoro na Dar es Salaam, Morogoro Dar es Salaam. Mkoa upi hapo kwako ni pendwa zaidi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mkoa wa Morogoro ndo kama nyumbani na mkoa ambao uliweza kunisababisha mambo yote nayajua. Kwa hiyo Dar es Salaam Tanzania ni sehemu ambayo ya biashara na Tanzania ni sehemu kubwa sana Dar es Salaam. Huwezi kusema Tanzania bila kutaja Dar es Salaam. Kwa hiyo niko mkoa wa Morogoro, lakini pilika zangu na shughuli zangu ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam Tanzania nawashukuru sana, kama hivyo to Chicago tunashukuru sana kwa baraka zao na jinsi walivyotupa support. Kwa hiyo Mungu awabariki na wao wazidi kusafirisha mizigo kutoka nje ya nchi kuleta nje ya nchi, Watanzania wote wapate kwa wakati. Yeah.
Tarehe 27 unakuwa moja mbondia unaopanda ulingoni pale Mao Tse Tung. Historia kubwa, ngumi za kulipwa zinarudi Zanzibar tena baada ya muda mrefu sana. Mpinzani wako ni Muller Jr. Karim, maandalizi yako mpaka sasa yamekwisha kuanza?
Mimi Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani najua kabisa Zanzibar kwa ndugu zangu na Zanzibar ni familia. Kwa nini nasema familia? Kwa sababu mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoka hapo Zanzibar. Na hii ngumi nampelekea zawadi kama mama ajue kwamba nina watoto na wanapambana kwa sababu ya taifa hili. Kama alivyosema kazi iendelee, basi Mandonga mtu kazi na mimi naenda kufanya kazi nyumbani kwa mama. Kwa hiyo ngumi naipeleka Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu akaa akijua Mandonga anapeleka ngumi ya Kizi Mkazi Blue. Kizi Mkazi Blue. Huyu Muller lazima nimpige tu. Anataka anapigwa, hataki anapigwa. Kwa sababu mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, na machungu yangu ya kipigo nilichopata Kenya na machungu ya kipigo nilichopata Mwanza. Yaani machungu hayo yote nayapeleka kwa Muller Zanzibar hapo. Sidhani kama nitamponya.
Akaa akijua kabisa Mandonga mtu wa maneno, Mandonga anakuja na vingine. Bwana Ndonga mtu kazi, nakuja na Kizi Mkazi Blue. Ya.
Dhidi ya Moses Golola Mwanza, kuna clip ilisambaa sana kusema kwamba wameanza kuletea wachawi sasa. Hofu hii haipo kwa Muller.
Nasemaje? Yaani nasemaje, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Hizi ni ripoti na message send zinawafikia. Kwa hiyo nilipowapa ripoti baada ya kuja kuona Mandonga na trendi, wameletea mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji kakutana matibabu yake. Sasa tunachorudi sasa tumuelekeze na huyo Muller. Kama atakuwa yeye kaja jini, yeye mwenyewe atakuwa amekaa nyumbani, aje kwa juhudi. Sasa tunapita na jini, tunapita na kibwengo mpaka na huyo Muller, kipigo kitawahusu wote. Ya.
Mabondia ambao mtacheza siku hiyo tarehe 27, kila bondia anakwenda na burudani yake. Nimezungumza na baadhi ya mabondia ambao watakuwepo, nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe leo pia utueleze aina gani ya burudani ambayo unatamani kuipeleka. Kuna ambao wanatamani kucheza raundi zote kuwafurahisha watu wa Zanzibar baada ya muda mrefu kutokushuhudia ngumi. Kuna wengine wanataka knockout mapema. Karim, unataka aina gani ya burudani uwapelekee mashabiki wa masumbwi Zanzibar?
Mimi burudani yangu nadhani utaiona watu wa Zanzibar baada ya kukutana na Muller ndani ya ulingo, na tutakuwa tunawapa burudani watu wa Zanzibar, ila akae akijua mimi simtabiri raundi ngapi kwamba nitafanya maajabu yangu. Maajabu yangu mimi yako muda wote, ila pigo ninalopeleka huko, ile ngumi inaitwa Kizi Mkazi Blue, mapigo yake ya mdereko ambao unampiga huku unambembeleza. Unajua ndugu zangu wala ulojo wale. Kwa hiyo haitakiwi umpige.
Hawajazoea purukushani.
Yaani usimpige huku ukimchukia sana, unampiga huku unambembeleza. Haya ni mapigo ya mdeleko. Kwa hiyo huyu Muller lazima akapokee mapigo ya mdeleko. Akichezea ngumi ya Mandonga Mtukazi, hiyo ngumi ya Kizi Mkazi Blue, anapigwa huku anabembelezwa, ndio mapigo ya mdeleko.
Hiyo ili pupu.
Ile pupu imekwisha, sio ya kwake. Ya kwake yeye hataki sikuvunja ujirani. Hatutaki kupoteza mawasiliano katika bara na visiwani, hakuna hiyo. Yaani sisi tunataka tupeleke mawasiliano yaendelee bara na visiwani, ushirikiano uwepo. Ya kama tuweka muungano, basi muungano huu utakamilika baada ya kipigo anachopata Muller, mapigo ya mdeleko, naamini kabisa kitaeleweka kila kitu. Ya.
Nilizungumza na Abdalla Pazi, mnafahamiana, Dullah Mbabe. Akanipa tathmini yake kwenye mapambano ya Zanzibar. Yeye alisema ni anapigana ngumi za sifa. Anafanya mazoezi kwa sifa, anapiga kwa sifa. Akasema wewe unacheza ngumi mkiki. Akasema Class anacheza ngumi starehe, ngumi burudani. Unakubaliana nalo hilo?
Huwezi kumpinga mtu anachofikiri. Unajua sisi binadamu tumepewa maneno, tumepewa vichwa, tumepewa miguu na mikono, lakini kila mmoja ana kitu anachokifikiria kichwani kwake. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi, jambo ninalolifikiri mimi siwezi kulipeleka hadharani na walimwengu wakafurahi, lakini nasema hivi, jambo ninalolifikiria mimi kichwani kwangu na nitaenda kulitumia Zanzibar, naamini sina geni zaidi ya kupeleka Kizi Mkazi Blue na mapigo ya mdeleko. Ndugu zangu wa Lolojo, kazi yao kupigwa, wanabembelezwa. Usimpige ukamchukia, mpige huku unambembeleza. Kwa hiyo wajue kabisa machungu ya Mandonga Mtukazi baada ya kukutana na masakata yale nilivyopigwa Kenya, nikaja nikapigwa Mwanza. Bwana, nasema hivi, hakuna binadamu anaozaliwa na roho mbaya, ila haya machungu yote na yapeleka kwa huyo Muller.
Hakuna binadamu anazaliwa
Hakuna binadamu anaozaliwa na roho mbaya, ila yani wote wazaliwa na roho za wema tu, ila roho mbaya unazipata duniani na mafunzo yanapatikana duniani.
wote wema sisi.
Bwana, wakitaka kujua Mandonga atafuti maneno, Mandonga atafuti rekodi. Bwana, mimi natafuta pesa. Wataenda kushuhudia kipigo anachokutana nacho Muller na watauliza huyu Mandonga wa aina gani? Mandonga tulikuwa tunaongea naye ndio huyu au sio huyu? Haya machungu yale niliotoka nayo Zanzibar, niliotoka nayo Kenya na niliotoka nayo Mwanza, yani machungu haya yote nayapeleka kwa Muller hapo.
Unayachanganya.
Ya.
Sawa. Karim, wanamichezo wanauliza kuhusu afya yako. Na wawakilisha hapa utupe majibu. Kenya umeangusha pambano, Mwanza umeangusha pambano. Afya yako ikoje mpaka sasa? Binafsi unajisikia una utimamu wa mwili kiasi gani?
Mimi naamini haina haja kuelezea sana kuhusiana na afya. Yaani bondia anakuwa vizuri, analala vizuri, anafanya mazoezi kwa wakati. Nadhani ana wakati wa kupigana mapambano. Kila baada ya wiki anapigana pambano. Nadhani Watanzania wote wanaoshuhudia na ujiwa na TV ya Mpenja TV wanaona afya ya Mandonga Mtukazi kama amekuwa dhaifu au afya yake imekuwaje.
Hata mimi naona.
Bwana, Mandonga ni mtu wa kazi, sio mtu wa kupoa. Nadhani kiafya unaniona hapa nilivyo. Yaani sina mauzauza. Kiafya niko timamu.
Kipigo huyu kinamhusu Muller na watajadili sana Watanzania na wakiuliza Mandonga anafanya mazoezi muda gani? Mandonga anapata kurelax muda gani? E bwana, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. E bwana, Kizimkazi naipeleka Zanzibar hapo.
Kizimkazi Blue.
Kizimkazi Blue. Yeah.
Hiyo blue ni rangi.
Blue wanasema kabisa blue ni katika maendeleo ya Zanzibar na uchumi wa Zanzibar ndio wanaita uchumi wa blue. Ndio ile Kizimkazi Blue. Tukisema Kizimkazi ni alipotokea mama yangu Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio ngumi imezaliwa pale Kizimkazi. Blue ni uchumi ambao tunampelekea Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, tunampa naye uchumi wake. Kwa hiyo tunatoa zawadi siku hiyo. Kazi kubwa tunaifanya ni zawadi kubwa ya kuipeleka kwa mama yangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Rais wa Zanzibar tunampelekea naye zawadi.
Mheshimiwa Samia.
Ndio zawadi hii wataipata tarehe 27. Ya.
Sawa. Karim, na tuna vitu viwili hapa nataka tumalize kwa haraka haraka. Wadau wa michezo ni wengi sana. Kila mtu ana maneno yake. Umezungumza hapa kwa uchache, nimekuelewa vizuri sana. Aina yako ya uchezaji ukiwa ulingoni unaruhusu ngumi nyingi sana za kichwa, headballs. Ile ni tatizo, na kwa muda fulani bondia uko unaruhusu zile, na kuna muda ukifika unakuwa unapata maumivu na inakuwa ni hatari kwa namna ambavyo wewe unacheza mapambano siku baada ya siku, mapambano mengi. Haujawahi kuona kuna haja ya kubadilisha aina ya mchezo ambao unacheza kwa ajili ya kujilinda zaidi na kuhakikisha unazidi kuwa bora kile itwapo leo?
Wanasema siku zote usiolijua sawa sawa na usiku wa kisa. Yaani mwanadamu usiolijua lazima ukae utafakari ili upate watu wa kushauri wa kuelekeze ili uweze kuyajua zaidi. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo siwezi kusema kupitia raia, siwezi kusema kupitia washabiki, siwezi kusema kupitia mtu mwingine aliyokuwa nje ya fight. Hiyo itakuwa najiogopea nafsi yangu. Nasema kabisa wakawa wakijua kama bondia anapigwa ngumi nyingi za kichwa, ukifanya naye interview bondia unamuona ana matatizo, ana kichwani kwake ana matatizo, katika ubongo wake anakuwa ana kichwa chake kijakaa sawa.
Amechanganyikiwa.
Ya, na wanasema kisaikolojia anakuwa hayuko sawa. Mandonga mtu kazi ndio huyu unafanya naye interview, Mandonga anafanya matangazo ya watu Tanzania, Mandonga ndio anatrend Tanzania.
Huyo anapigwa ngumi za kichwa.
Sijawahi kuona kama mtu kuumiza kichwa leo anazidi kuwa na uvumilivu, wakati kuna hospitali, kuna sehemu za kutibiwa wewe afya yako. Inakuwaje leo kichwa chako kibovu na watu wanafanya interview na wewe? Mimi naamini kabisa hizi ni chuki za binadamu katika ufalme wao. Alikuja nabii wa dini ya Kikristo, tunasema Yesu Kristo. Alikuja nabii wa dini ya Kiislamu, Mtume Muhammad wa alaihi wasallam. Amekuja nabii wa ngumi, Karim Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Kwa hiyo mimi nabii katika mchezo wa boxing ya Tanzania nzima, duniani.
Tanzania.
Mimi nabii katika mchezo wa boxing. Ndio nimekuja kuleta hamasa, nimekuja kuongelea mengi kwenye tasnia ya ngumi. Kuna watu wasiopenda ngumi mpaka leo wanapenda mchezo wa masumbwi. Ngumi zilikuwa vita. Sasa hivi toka aje atokee Mandonga mtu kazi, ngumi sio vita, ni ngumi burudani. Kwa hiyo ukijua kabisa hii ni kazi kama kazi zinginewe. E bwana, wa Tanzania mumuunge Tosh Chicago kwa burudani wanaotupa. Wa Tanzania wote muunge Tosh Sports kwa haya wanaotugaia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awafikishe mbali mpaka wanahabari wa TV ya Mpenja. E bwana, naamini kabisa Watanzania wote tukiwa imara tunafika mbali zaidi hapa tulipo. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, na leo nawaletea ripoti ya ngumi ya Kizimkazi Blue. Hii ngumi tarehe 27 naenda kuitangaza Zanzibar. E bwana, huyu bondia anayokutana naye ana adhabu kubwa jamani. Mapigo yake ya mdeleko, anapigwa huku anabembelezwa.
Taratibu.
Ya, anakutana ngumi za Mandonga huku anabembelezwa. Asante sana.
Mkono hauongei.
Ya, siku zote mdomo ndio unaongea. Ndio maana nikakwambia haya mapigo ya mdeleko na mbele kuna ndonga hii. Ni ndonga, ni ngumi mzee. Kaa ukijua mtu kazi ni kazi yangu, ndio mimi hapa. Kwa hiyo taarifa kwa Watanzania washuhudie burudani, Mungu akisaidia mabondia na wadhamini afya zetu ziwe salama tarehe 27. E bwana, shughuli Zanzibar hapo.
Nahamia huko.
Ya.
Sawa, Mandonga hii hapa kwako bwana. Heavy. Bwana huyu ni Karim Mandonga. Wewe nani usiwahi Zanzibari mapema ukata tiketi ya kwenda kushuhudia mapambano hayo tarehe 27. Burudani itakuwepo. Kizimkazi Blue dhidi ya Muller Jr. Muller, umemsikia Karim kile ambacho amekizungumza. Jipange. Yale machungu ya Kenya, Machungu ya Mwanza yanahamia Zanzibar sasa.
Na kaa ukijua wewe Muller, utake unapigwa, unataka unapigwa. Kwa sababu ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Mimi nakuja kuletea shoti kwenu Zanzibar hapo.
Huku
Hamna maelezo mapya. Eh bwana, mapigo ya mdeleko yanakuhusu. Unapigwa huku unabembelezwa wewe.
sawa. Muller Jr, chukua hiyo kutoka kwa Karim Mandonga Mtukazi. Naitwa Diego, picha nakupa Olvin Trend. Yote haya ni kuelekea Zanzibar kwenye usiku wa ngumi pale kwenye uwanja wa Mao Tse Tung. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na sisi tutakuwepo hapo. Tosh Cargo kupitia kampuni tanzu ya Tosh Sports ndio ameandaa ile ambayo tulikuwa tunazungumza na Karim Mandonga kuelekea Zanzibar. Sina la ziada, nikushukuru sana. Kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.